Naam, karibu sana mwana michezo popote pale ulipo, wakati unaendelea kutufuatilia moja kwa moja. Shukran sana ambaye tayari umekwisha subscribe na umetana notification kwa ajili ya kuzidaka na kuzipokea habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kuna medani za kimichezo moja kwa moja. Hapa ni sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa habari zote za kimichezo ambazo wewe mwana michezo unazihitaji moja kwa moja, ambapo leo tunatua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kama ilivyo kawaida, ambapo kama nilivyojua kwamba ni kipindi ambacho pia timu zinaendelea kufanya usajili, lakini pia zipo tetesi ambazo zinaendelea kuhusisha wachezaji kadha wa kadha kuibuka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaendelea kujipanga kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu 2023 2024, lakini pia michuano ya kimataifa ambapo namaanisha Super League, lakini pia michuano ya CAF Champions League ambapo klabu ya Simba itaenda pia kuiwakilisha nchi kunako medani za kimataifa kama ilivyo ada. Lakini kama inavyofahamika kwamba kipindi hichi baada ya ligi mbalimbali kutamatika ni mahala ambapo pia timu mbalimbali zinaendelea kuboresha vikosi vyao kwa namna moja ama nyingine, ambapo wapo wachezaji kadha wa kadha ambao pia wanatazama, inawezekana pia tukawashuhudia wakitimba ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuboresha kikosi hicho kwa ajili ya misimu inayofuata, lakini pia msimu unaokuja ambapo klabu ya Simba itakuwa ina michuano mingi kwelikweli ambayo inakuwa inajitahidi kuhakikisha kwamba inawakilisha nchi kimataifa, lakini pia kuja kupambana kwenye michuano ya ndani nikimaanisha ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, lakini pia michuano ya FA, lakini pia Mapinduzi, lakini pia tunashuhudia kunako Champions League, lakini pia CAF Super League ambapo wakati Simba ikipiga hesabu za itoke vipi kwenye dirisha kubwa la usajili kuweza kurejesha heshima yao, kuna mastaa 12 ambao pia wanaweza kuvaa uzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kurudisha hadhi ya ubabe wa matokeo kwao. Tayari Simba kupitia mabosi wake imetamka kwamba itaingia katika rekodi za mashindano ya Afrika ngazi ya klabu kusaka mastaa wapya ambao watakuja kuongeza ubora ndani ya kikosi chao kwa msimu unaokuja, lakini ambapo hapa tuliweza kuwatafuta na tuliweza pia kuwapata na kuwafahamu pia ni wachezaji wa namna gani ambao wanahitajika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba inahitaji kuboresha eneo lake la goalkeeping, ambapo kuna magolkipa wawili ambao walikuwa wanatajwa na kuna Washington wa pale kikosi cha Marumo Gallants, ambapo inawezekana pia Simba ikashindwa kumpata, lakini pia imerejesha pia nguvu kwa magolkipa wengine wawili ambapo Simba inasaka kipa mpya wa kigeni ambaye atakuja kusaidiana na Aishi Salum Manula baada ya kuondoka kwa Beno Kakolanya, lakini hesabu zao zinaweza kutua kwa Victor Sochima wa Rivers United ama Charles Ayai wa kikosi cha ASEC Mimosas. Na makipa hawa wawili ambao timu zao ziliishia kwenye hatua ya robo fainali ya michuano ya shirikisho barani Afrika. Simba inaweza kumudu kuwashusha Msimbazi mmoja wao kwa msimu unaokuja na rekodi zao kwa ubora ndani ya msimu. Na Sochima ikiwa ndani ya kikosi cha Rivers United msimu huu amefanya save 20 wakati Ayai akifanya save 11 akizidiwa na Ahmed El Shenawy wa matajiri wa Pyramids kwenye mwenye save 31 akiongoza akifuatiwa pia na Washington Narubi ambaye alichezea msimu huu kikosi cha Marumo Gallants, ingawa tayari amekwisha nyakuliwa na klabu nyingine ya Afrika Kusini, huku namba 3 ikishika goalkeeper wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans si mwingine ni Djigui Diarra, ambapo klabu ya Simba inajitahidi kuhakikisha kwamba inafanya usajili wa kutosha kwenye eneo lake la ulinzi kwa ajili ya kuongeza eneo la goalkeeping, kipa ambaye atakuja pia kuongeza nguvu zaidi kwenye eneo hilo kuhakikisha kwamba Aishi Manula ambaye amekuwa na michezo mingi kweli kweli akiwa anaiwakilisha klabu ya Simba atahakikisha kwamba pia anakuja kuongeza nguvu kwenye eneo hilo moja kwa moja. Atakuja pia kuletea wachezaji wengine ambao wanahitajika ndani ya klabu ya Simba. Tutakuja pia tazama video ambazo zinafuata, utawafahamu pia wachezaji ambao wanafuata ambao wanahitajika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wapo mabeki wawili, lakini pia viungo, lakini pia washambuliaji pia ni maeneo ambayo pia Simba inahitaji kufanya maboresho zaidi kwa ajili ya msimu unaofuata. Endelea kusubscribe Kwa ajili ya kuzidaka habari zote za kimchezo ambazo pia tunaendelea kuzisogeza kwako moja kwa moja. Endelea kusubscribe, turn on notification, lakini pia usisahau kucomment juu ya sehemu gani ambapo unafikiri kwamba Simba inahitaji pia kuendelea kuboresha moja kwa moja, lakini pia share kwa watu mbalimbali waweze pia kuwa familia kubwa kwa ajili ya kuzitazama habari zote za kimichezo moja kwa moja. Mimi ni Emmanuel Gaspar, tuendelee pia kuwa sambamba, nifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii: Facebook andika Emmanuel Gaspar, lakini pia TikTok andika Emmanuel Gaspar, Twitter andika Emmanuel Gaspar, lakini pia pale Instagram andika jina Emmanuel Gaspar_255. Tukutane kwenye video zingine kwa ajili ya kujuzana habari zote za kimichezo kama ilivyo kawaida.